Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Hao tena shara Yesu aliwatuma, akawaagiza akisema, akisema,
Katika njia za mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
katika njia.
Katika njia za mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Hao tena shara Yesu aliwatuma, akawaagiza akisema, akisema,
Katika njia za mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
katika njia.
Katika njia za mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Vita, chuki, uchungu na hasira, hayo ni baadhi ya mengi maovu, kinyume cha maagizo yake Baba Mungu. Uwe mwanafunzi nawe taona amani. Vita, chuki, uchungu na hasira, hayo ni baadhi ya mengi maovu, kinyume cha maagizo yake Baba Mungu. Uwe mwanafunzi nawe taona amani.
Nawe ndugu yangu, Yesu anakuita leo, anakuagiza, anasema, anasema,
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
katika njia wala.
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Nawe ndugu yangu, Yesu anakuita leo, anakuagiza, anasema, anasema,
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
katika njia.
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Hakuna amani kwa mtu anayeiga njia za mataifa. Iga imani, umoja, utakatifu na upendo. Hakuna furaha kwa mtu anayeiga njia za mataifa. Iga imani, umoja, utakatifu na upendo.
Nawe ndugu yangu, Yesu anakuita leo, anakuagiza, anasema, anasema,
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
katika njia wala.
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
Nawe ndugu yangu, Yesu anakuita leo, anakuagiza, anasema, anasema,
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
katika njia wala
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
katika njia
Katika njia za mataifa usiende, wala katika njia zozote za wasoamini usije.
wala.
Hebu tumpigie makofi Mungu wa mwanzilishi,
Amen.
tumpigie makofi ya nguvu.
Strong clapping.
Muongezee tena, muongezeni tena, muongezeni tena.
More claps. More claps. And more claps.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Thank you very much. Thank you very much.
Tangu siku ya Jumatano
From Wednesday,
Mungu ametuwezesha, ametulinda
God has enabled us. He has secured us
mpaka ametufikisha Jumapili.
until we have come to this Sunday.
Mkutano mzuri sana.
A very nice crusade.
Kama wewe ulisikiliza mhubiri, huu mkutano ulikuwa mzuri sana.
If you've heard the messages, this crusade has been very nice because God has sent a word.
Maana Mungu ametuma neno. Umeokoka kweli wewe, lakini unatembea na nani katika kule kuokoka kwako?
You are truly in salvation, but who are you walking with in your salvation?
Hiyo ndio Mungu watu alitaka watu wajue.
That is what God wanted the people of God to hear.
Maana yule mganga yule ametushinda.
Because that medicine man or that damsel is overcome us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mganga kweli anatupa ramli, lakini kitu cha kushangaza sasa, akiona watu wa Mungu ndio hawa, tayari anafuatana na wao.
She's a soothsayer, truly. She's a soothsayer. But something surprising, when she sees the people of God have come, already she follows them.
Aseme hao ni watu wa majini, hao ni watu wa nini?
She talks about, she doesn't know that the people of religion. No.
Alijua hawa watu hawafanani na mimi.
She knew that these people, these are not together with me.
Anatoka nje.
So she goes out.
Hiyo alikuwa anatangazia watu,
So she was announcing to the people, telling them, these people are the servants of the Most High God who are preaching to people the word of salvation.
anawaambia watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirie watu mambo ya wokovu. Hawatupi mburuga kama mimi,
They are not soothsaying like me.
alafu anarudi akatupe mburuga, lakini amekwisha kutangazia watu.
And then she goes back to soothsaying. But she has already announced to the people.
Sasa watu wanashangaa, yeye amerudi kutupa mburuga na hao watu wanabaki kuangalia hao watu, wamebaki kuangalia hao wahubiri vile wanavyoenda na yale walionenwa na huyo mwanamke.
So people are surprised. She's gone back to soothsaying, and these people, they are now looking at each other, these preachers, the way they are going, and the word that have been spoken by the damsel.
Haleluya!
Hallelujah.
Akafanya hivyo siku nyingi,
So she did that for many days.
si siku kidogo, siku nyingi akafuatana tu na wao, kila wakitoka wakifika, anawafuata nyuma na kupiga kelele, anawafuata nyuma na kuwapiga kelele, lakini si kuwapinga, kwa kuwainua, kwa kuinua Mungu yule waliye naye.
No, not few days, many days. She was pursuing these people. Every time they go out, when they reach there, she goes behind them and shouting, following them and shouting, but not opposing them, but uplifting them. By uplifting the God that is preached by these people, telling the people, these people are servants of God, the Most High God, who are preaching to people the word of salvation.
Anawaambia watu, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirie watu mambo ya wokovu. Alafu yeye anarudi kutupa mburugu.
And then she goes back to soothsaying.
Jambo hili likamfanya Paulo akasikitika sana.
So this thing made Paul to be grieved.
Kwa nini huyu anaongozwa na shetani na ndani yake mna maneno ya kweli?
Why is she being guided by the devil? And she doesn't speak her own thing. She's talking the truth.
Akasikitika sana.
So he was grieved very much.
Ndio siku moja akaamuru yule pepo yule anayemfanya anatupa mburuga.
That's why one day he had to command the demon, which is making her to be a soothsayer.
Alimwona si wake huyo,
She didn't see that.
akatoka.
She was commanded to go out.
Sasa bwana zake walipoona wamepoteza sasa ile faida yao, pesa za kwenda kuweza kupata chupa moja
So the masters of this damsel, when they saw that their profit is not stopped, their profit now, money to be able to go and go drinking is no longer seen.
hazionekani tena, wakawasihi watoke humu mpakani
They besought these people to go out of the town, that they go to other areas.
waende sehemu zingine, lakini hapa waondoke.
But they should leave this place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tayari huo mtaa wote umekwisha kutangazwa na huyo mwanamke, naye pepo imetoka,
But already, the whole city had already been announced by this damsel. And the demons are also cast out.
hatupi mburuga tena.
She's no longer soothsayer.
Haleluya!
Hallelujah.
Hili lilikuwa ni fundisho kubwa sana kwamba vipi mhubiri anapohubiri, anaposimama hapa anahubiri, je, unafuatana na yeye?
So this was a great teaching indeed. That when the preacher's preaching, when he stands here and he is preaching, are you together with him? Are you pursuing him?
Unaandamana naye? Manake inatakikana akisha kusimama, akianza kuhubiri, unaona anaenda wapi, anatembea wapi.
Because it is wanted, once he stands here, when he begins to preach, you see where he is going. Where is he walking?
Sasa unaandamana na yeye, unaandamana na yeye kule anakoenda, unaenda naye.
So you accompany him. You accompany him. Wherever he is going, you go with him.
Akirudi huku unarudi naye, uko nyuma yake tu, uko nyuma yake tu kwa yale anenayo.
When he goes this side, you are coming with him. You are behind him. You are behind him. In whatever he says, God is saying, you will be able to reach where you're going.
Mungu anasema utafika kule uendako. Maana yule mwanamke aliwaandama Akawafuata nyuma.
Because that damsel Pursued these people. He followed them from behind.
Mwisho yule pepo alikuwa kila saa anampa kutupa mruga, alikuja akatoka.
And eventually the demon, which was at every time making her to be a soothsayer, was cast out.
Na wewe ukiandamana na mhubiri kule endako, kule endako, uko na yeye tu, unamwandama mpaka amalize ibada.
So once you are pursuing the preacher, where he's going, where he's going, you are together with him. You are pursuing him until the end of the service.
Ile pepo iliyokuwa ikizuia mema yako asionekane itatoka, itatoka, haitakaa na wewe.
That demon, which is maybe hindering that good things should not be seen in you, will be cast out. It will be cast out. It will not be together with you.
Maana shetani hana haja kabisa na kitu kinaitwa utakatifu,
Because the demon does not need at all by anything that's called holiness.
usafi wa moyo.
Holiness.
Mtu anayependa kweli, anayependa kweli,
A person who loves the truth, the devil does not need that person.
shetani hana haja na yeye. Anataka mtu wa kudanganya, mtu wa chukichuki, mtu wa maneno mengi tu.
He needs person who is deceiving, a person of hatred, a person who is always plotting.
Lakini mtu anayefurahia kweli, anayeiandama kweli, anayefuata na watu wa kweli, shetani hawezi kuandamana na yeye.
But anybody who is rejoicing the truth, who is pursuing the truth, who is following the true people, the devil does not need that person.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hiyo ndio siri.
So that is the secret that you are here, you are worshiping here, in any other church of these teachings, where you are, when you listen to the preacher, so that you may be prosperous, you have to be pursuing the preacher.
Uko hapa, wewe unashukuru hapa, kanisa lolote lile la mafundisho haya, kule uliko unakosikiliza mhubiri, ili ufanikiwe, andamana na mhubiri, shika yale anenayo,
Uphold to what he's teaching.
tenda yale anenayo.
Do what he is teaching.
Haleluya!
Hallelujah.
Manake akisimama hapa, yeye anafanya kutumiwa.
Because when he stands here, he's just being used.
Sasa ili ufanikiwe, fuatana na yeye, andamana na yeye, fuatana na yeye, andamana na yeye.
So for you to be prosperous, you have to abide with him. You have to abide with him. You have to pursue him. You have to abide with him.
Hilo neno lilikuwa kubwa sana.
That word was so great indeed.
Leo naona halijatoka mdomoni mwangu,
That's why you see it has never gone out of my mouth.
limenishangaza sana.
It has surprised me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. It has surprised me.
Limenishangaza sana. Kumbe tunakosa mengi.
So, we are missing many things.
Maanake mhubiri akisimama, wewe unampinga, wewe unamkanusha, hivyo wewe umemwacha, anaenda peke yake.
Because when the preacher stands here, you are opposing him. You are opposing him. That way you are not together with him. He's walking alone.
Si mtumishi wa Mungu kwako.
You are not the servant of God first.
Haleluya!
Hallelujah.
Si mtumishi wa Mungu kwake.
He's not a servant of God to you.
Yule alikuwa hajaketi hata siku moja kuungama dhambi, ana mashetani yote, ana uchafu wote, lakini roho ya Mungu ikamuongoza kuinua Mungu wa hawa.
That one has never sat even one day to confess a sin. He is possessed with all demons. He has all the darkness. But the Spirit of God enabled her to uplift the God of these people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuinua Mungu wa hawa.
Uplifting the God of these people.
Ndio ile pepo alikuwa nayo ikaenda zake.
And the demon that was possessing her were cast out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata leo tumekuja, hakuna mambo mengine,
So even today we have come, we don't have any other business here.
maana neno lishawekwa.
Because the word is already here.
Na hata mimi niko hapa, mimi sijui atanena nini.
And even I'm here, I don't know what he's going to talk about.
Pengine wewe unajua atanena yale atakayonena, mimi sijui mpaka atakapofungua kinywa chake.
Maybe you are aware of anything, what he's going to say. But I don't know anything. Until the time he begins to open his mouth.
Akianza kunena, usije ukaanza kusema mbona haneni kama jana, mbona haneni kama juzi, mbona haneni kama juzi ile.
So when he begins to speak, do not say, why is he not saying like yesterday? Why is he not saying like the other day? Why is he not saying like the day before yesterday?
Huwa umemwacha.
That way you're not together with him.
Kule sikuandamana na yeye, kule sikumfuata yeye.
That is not to pursue him. That is not following him.
Haleluya!
Hallelujah.
Tembea, tembea kwa yale ambayo anayaongea saa ile ile,
Walk in those things which are being spoken at that very time.
enda naye kule endako, tembea na yeye kule endako.
Then you go with him where he's going. Walk with him where he's going.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu atakufanya yale unayoyahitaji yatimie kwako.
God will make you exactly what you need to be fulfilled in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting any time, let us bow down our heads so that I may give him a chance early, that he may be able to minister unto us.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana ni mapenzi yako Kristo Bwana, ni wewe tu uliyetuleta Bwana, maana umetayarisha neno kwa ajili ya uzima wetu. Baba, ninakushukuru kwa kila uliyemleta na hata wale ambao wako njiani wanakimbilia Bwana kuja kulisikia. Ondoa vikwazo na vizuizi katika barabara ili uwafikishe kwa masaa yanayostahili ili kusikiza neno lako Bwana. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tulia ndugu yangu.
So be calm, my brother.
Tulia mama.
Be calm, mama.
Tulia ndugu yangu, mahali ulipo, neno linakuja pale pale, linakuja pale pale.
Become a brother. Where you are, the word is coming right there. The word is coming right there.
Hutatoka vile ulivyokuja.
You not go out the way you have come.
Ukiandamana na yeye, ukimfuata, ukimfuata, hutatoka vile ulivyokuja.
When you pursue him and follow him, if you follow him, you'll not go out the way you came.
Karibu Pastor Rimba, karibu uje tuongoze, utufundishe.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome. Come and minister to us and teach us.
Kila neno unahimizwa, tuambie.
Exactly the word that insisted in you, that you tell us.
Kila neno unahimizwa, tuambie.
Every word that insisted in you, tell us.
Sisi tuko hapa tunakusikiliza wewe, hatuna maneno mengine hapa, tunakusikiliza mpaka mwisho.
We are here listening to you, and we have nothing else to do. We are here to listen to you at the end. So welcome, Pastor.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome very much. Amen.
Ninawaomba tusimame.
Let us all stand up.
Yeyote aliye kambi hii asimame
Anybody in this camp to stand up wherever he is
na tunyamaze kwa dakika moja.
and observe a silence of 1 minute.
Nawaomba tukae.
Let us all sit down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukuru Mungu wa mwanzilishi
I thank the God of the founder
ambaye ametulinda kwa maombi ya mtumishi wake mpaka ametuleta pamoja asubuhi ya leo.
who has secured us by the prayers of his servant. Now he has brought us together again this morning.
Tumelifanya hilo la kusimama na kunyamaza kwa dakika moja,
We have done this, standing up and observing a minute of silence,
maana mwaka wa 98
because in 1998,
siku kama ya leo tarehe 27 Disemba
a day like today, 27th of December,
tuliachwa na mtumishi wa Mungu mjumbe,
the servant of God Mjumbe passed on.
na tumefanya hivyo kwa heshima
So I have done that in remembrance and honoring, remembering that day.
ya kuikumbuka siku hiyo. Amen.
Amen.
Alituongoza kwa mengi
He's guided us in many things
na kufungua makanisa mengi Kenya, hasa Tanzania,
and opened many churches, Kenya, more especially in Tanzania,
ijapo ilikuwa imeanza lakini akatia nguvu
even though it had already started, but then he strengthened it.
Uganda,
And in Uganda,
akaenda paka huko kwa Mrs. Daudi huko
he went up to where Mrs. Daudi is.
ametuhubiria.
He's preached to us.
Najua sote tuliokuweko tunakumbuka sana.
I know all of us who were there at that time remember this.
Amen.
Amen.
Akaishikilia sukani baada ya mwanzilishi missionary kutuacha.
And he was holding the steering after the demise of the founder of the church.
Kama sikusimama kwake
If it were not for his firm stand, then we wouldn't be here, all of us.
hatungekuwa hapa. Amen.
Amen.
Lakini kwa kusimama kwake na kutupenda kwake
But because of his firm stand and his great love, that's why we are here.
ndio tuko hapa. Ndio tumefanya hilo kwa heshima na kuikumbuka siku hiyo.
That's why we have done that in honoring, remembering this day.
Makofi.
Amen.
Pengine wewe ulikuwa umesahau,
Maybe you had forgotten that,
lakini ilikuwa siku kama ya leo.
but it was a day like today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu
So the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
kwa furaha kubwa sana
with great joy,
amewasalimia katika jina kuu la Bwana Yesu.
has passed you greetings in the great name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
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 Asanteni kwa kupokea salamu zake.
Thank you very much for receiving the greetings.
Leo ni Jumapili ya mwisho ya kufunga mwaka.
Today is the last Sunday of the year.
Ni Jumapili ya furaha kubwa sana.
It is a Sunday of great joy.
Amen.
Amen.
Tumelindwa mpaka tunafunga mwaka leo.
We have been secured until today we are ending the year.
Ni Jumapili ya mwisho.
This is the last Sunday of the year.
Ni ya mwisho eh? Eh? Eh. Nafikiri. Haleluya.
Hallelujah.
Au kuna nyingine mbele? Naona hakuna. Kwa hivyo ni shukurani kubwa Mungu amwanzilishi kutulinda kwa maombi ya mtumishi wake mpaka umeletwa.
So we are so grateful for the God of the founder securing us by the prayers of his servants. Until now we have been brought.
Tumekuwa tukisafiri tangu juzi mpaka bado tunasafiri na Mungu wetu kwa maombi ya mtumishi wake.
We have been traveling up and down, and we are still traveling. But our God, by the prayers of his servant, I believe in your hearts.
Naamini kule moyoni, haleluya, naamini kule moyoni mwako kule, kama umefuatana na la Mungu,
Hallelujah. I believe in my heart that if you follow the word of God, if you're following the word of God, in your heart,
kama umefuatana na la Mungu uko moyoni unasikia uvivio mpya, unasikia amani mpya.
you feel there is a new revival. You feel there is a new peace.
Maana la Mungu ni uzima, la Mungu ni amani.
Because the word of God is life. The word of God is peace.
Anasema hapo kwanza kulikuweko neno, neno alikuwa kwa Mungu, na katika huyo neno mlikuwemo uzima.
He says, at the beginning was the Word, and the Word was with God. And out of that Word, there was life.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo ukijaliwa kuamini neno
So if you're unable to believe in the Word
na kufuata neno la Mungu kwa imani na furaha, ufuatane nalo.
and to follow the Word, the Word of God, by faith and joy, you follow the Word.
Haleluya!
Hallelujah.
Kinasema alifuatana na akina Paulo, lakini maana yake aliamini la Mungu.
Once you follow the Word, follow the Paul, but the meaning is you believe in the Word of God.
Paulo ni mwanadamu, Silas ni mwanadamu, Yohana ni mwanadamu.
Paul was a human being. Silas was a human being. John was also a human being.
Angewafuata wao kama wanadamu hangepona,
Had she followed them as human beings, she wouldn't have been healed.
lakini alijaliwa kuamini la Mungu.
But she was enabled to believe in the Word of God.
Moyoni mwake alifuatana la Mungu.
In her heart, she followed the Word of God.
Hajaokoka, hajapona, lakini akapenda, akapenda, akafuata kwa pendo,
She's not yet saved, she's not yet at salvation, but she loved. She loved. She followed the Word with love.
akafika kwa uzima.
And eventually she reached where life was.
Hakuna siku alijuta,
There is no day she regretted,
maana ameamuka bado pepo ziko za uaguzi.
because she has woken up. She's still possessed by the demons of divination.
Hata leo aseme leo siendi kwa mkutano,
And even today to say, today I'm not going to the crusade.
kila akiamuka leo watumishi wa Mungu wako wapi?
Every time she wakes up, where are the servants of God today?
Anaambiwa wako huko Gotani.
She's told that they are at Gotani.
Anachukua gharama anaenda huko, maana furaha yake ni yale maneno wanenayo,
So she takes the course to go there. Because her great joy are the words that are being spoken.
na kwa sababu anafurahia la Mungu.
And because she's rejoicing in the word of God, the Bible says, at the beginning, there was a word, and the word was with God.
Na Biblia inasema hapo kwanza kulikuweko neno, na neno alikuwa kwa Mungu, katika yeye mlikuweko uzima, mlikuweko baraka, mlikuweko amani manyumbani, mlikuweko kazi nzuri katika hilo neno.
And out of that word, there was life. There was a blessing. There was peace in the house. There was a good work employment inside that word.
Ukifuatana nalo,
So once you follow the word, once you follow the preacher, who is also a human being, but the idea, the word that's being spoken, you believe is coming from God.
ukifuata mhubiri, aliye mhubiri ni mwanadamu, lakini lengo lile neno linalonenwa nini? Uamini ni la Mungu. Mhubiri aweza geuka hata kesho, hata mimi kesho naweza geuka, maana ni mwanadamu, lakini ile la Mungu lile.
The preacher can change even tomorrow. I can also change even tomorrow because I'm a human being. But the word of God, amen.
Amen. Ujaliwe kufuatana nalo, ujaliwe kupenda.
You're enabled to follow the word. You're enabled to love the word.
Mungu atakuwa pamoja na wewe.
God will be together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri anaweza geuka kesho, hata umuone ameenda kwa baa, hata umuone yuko vichakani kule na wanawake, lakini Bwana Yesu habadiliki.
The preacher can change tomorrow until you see him going to the bar or maybe in bushes with women. But Jesus Christ, he does not change.
Ni yeye yule jana, leo na milele na milele.
He's the same yesterday and today and forever and ever.
Ukifuatana naye milele utakuwa na amani, milele utakuwa na uzima, milele utakuwa na baraka.
If you pursue him, forever you'll have peace. Forever you shall have life. Forever shall have blessing.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely, if you follow Jesus Christ, he is the one who has life.
Ukifuatana na Bwana Yesu, yeye ndiye uzima. Yeye ukimfuata milele katika maisha yako ya duniani, utaona baraka zikuandama wewe.
If you follow him forever, in the life of your in life in the world, you will see blessings pursuing you.
Maana la Mungu linasema Toeni vitu, mtapata vitu.
Because the word of God says, You give out things and you'll get things.
Ufuatane nalo hilo.
If you follow that word, a preacher can change tomorrow.
Mhubiri aweza geuka kesho, hata awe mchoyo, hata ugonge nyumbani kwake asikufungulie mlango, hata akufichie chai chini ya kitanda.
He can be very selfish until you knock at his house and he doesn't open the door for you. Until he hides a cup of tea under the bed.
Amen.
Amen.
Lakini Bwana Yesu yeye ni wa upendo miaka yote kuendelea na kuendelea.
But Jesus Christ, he is of love every time, continuously and continuously.
Upendo wake ni wa milele na milele na milele.
His love is everlasting.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukimfuata yeye una amani siku zote.
If you follow him, you have peace all days.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Marko 16:17.
You read for us the book of Mark, chapter 16, verse 6, 17.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika na hatabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever. He has never changed and he will never change.
Ukifuata neno lake kwa kupenda, kwa imani, yuko pamoja na wewe.
If you follow his word with love, by faith, he's together with you.
Hata katika shida yuko pamoja na wewe.
In trouble, he's together with you.
Utaona kweli uko katika dhiki, lakini utaona katika hiyo dhiki tena unasikia nguvu, unasikia imani, nitapona, maana huko peke yako.
You find that you're in tribulation, but again in that tribulation, you feel you have strength. You feel you have faith, you'll be healed because you are not alone.
Lakini ukiwa peke yako, dhiki ikija, unajisikia huko salama, waona kufa, waona kufilisika, maana uko peke yako.
But once you are alone, when tribulation comes, then you feel you are not secured. You think death, you are seeing bankruptcy because you are alone.
Lakini ukiwa na Bwana Yesu, maana umetimiza mapenzi ya Mungu, shetani hata akaleta dhiki, utajisikia bado uko salama.
But if you are together with Jesus Christ, because you are fulfilling the will of God, even if the devil brings tribulation, you feel you are still secured.
Haleluya!
Hallelujah.
Ayubu kwa sababu alikuwa anafuata la Mungu, Ayubu kwa sababu alikuwa anafuata la Mungu, ameamini la Mungu, anafuatana nalo kwa kupenda.
Job, because he was following the word of God, Job, because he was following the word of God, he had believed in the word of God. He was following the word of God with love.
Hata dhiki ilipokuja
Even when tribulation came, he never fainted.
hakukata tamaa. Mungu alimtia moyo, akasema Mungu ndiye amenipa na Mungu ndiye ametwaa, jina lake litukuzwe.
God strengthened him. And he said, If God has given me, and again he has taken, may his name be glorified.
Lakini wewe dhiki ikija, unakata tamaa, una wasiwasi, waona kufa, waona kutofaulu, waona kuachwa na mume.
But when tribulation comes to you, you are fainting, you are filled with worries, you are seeing death, you are seeing no success, you are seeing to be forsaken by your husband.
Hofu hii yaja maana hufuatani na la Yesu.
This fear is coming because you're not following Jesus Christ.
Una mahali huyu mume huyu
There is a place that this God, you are talking contrary things against him.
wamnenea visivyofaa, wamtendea ujeuri isivyo mapenzi ya Mungu.
You are doing something rudely, not the will of God.
Ndio maana njaa ikija
That's why when hunger comes, you are being forsaken.
waona kuachwa. Hata akisema leo sina kitu,
Even when he says today I have nothing,
husikii imani kesho atapata.
you don't have the faith that tomorrow he'll get.
Unasikia hofu tu, huyu labda
You are filled with worries that it's not that he has no money.
si kwamba hana pesa, labda ameniacha na njaa.
Maybe he's refusing to give me food.
Husikii nguvu kwamba Mungu atampa.
You don't have the strength that God will give him.
Waona amefanya hivyo makusudi,
You see that he's done it purposely.
maana inaonekana ameniwekea kisasi.
Because maybe he's revenging to me.
Unahukumika kwa nini?
Why are you being condemned?
Maana utimizi la Mungu hapa.
Because you are not fulfilling the word of God.
Una siku na mjibu kombo,
There is a day you answer him wrongly.
hutimizi utiifu.
You are not fulfilling the obedience.
Tusomee
You read for us.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out devils. They shall speak with new tongues.
ishara hizi zitafuatana na wale waaminio, na wale waaminio zitafuatana.
These signs will follow them with those who believe. With those who believe. They will follow.
Amen, zitafuatana kadri na wewe unavyofuata la Mungu
Amen. They will follow according to the way you're also following the word of God.
kwa kupenda.
With love.
Waweza kwa walifuata kweli, lakini si kwa kupenda, si kwa furaha.
Maybe you're following the word, but not with love, not with joy.
Unafika mahali wakata tamaa.
You reach to a point you faint.
Amen.
Amen.
Lakini ufuate kwa furaha, kwa imani, kwa kupenda.
But then you follow with joy and by faith, with love.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata dhiki imekuja, upungufu umekuja, lakini apendaye anajua dhiki iko, kufilisika kuko, kupungukiwa kuko.
Even when tribulation comes, deficiency has come, but whosoever loves knows that tribulation is there, and bankruptcy is also there, and deficiency is there, but that one does not discourage him.
Hilo halimvunji moyo. Haleluya.
Hallelujah.
Utaona amesimama akijua upungufu ni wa muda, dhiki ni ya muda,
You find him standing firm, believing that this deficiency for some time, tribulation for some time, because his consciousness is clean.
maana dhamiri yake iko safi. Haleluya! Kwa sababu anafuata la Mungu, dhamiri yake iko safi, anasikia kusimama, anasikia tumaini.
Hallelujah. Because you're following the word of God. Your consciousness is clean. You are standing very firm. You feel you have hope.
Hiyo ni ishara kuonyesha uko pamoja na Bwana Yesu.
That is a sign showing you are together with Jesus Christ.
Lakini dhiki imekuja, wasikia wasiwasi.
But tribulation has come. You are filled with worries.
Haleluya! Ni kuonyesha uko peke yako, Mwokozi hayuko pamoja na wewe.
Hallelujah. Showing that you are alone. The Savior is not together with you.
Lakini afuataye la Mungu kwa pendo, kwa imani, hata dhiki ikaja hasikii kujuta.
But whosoever follows the word of God with love, by faith, even when tribulation comes, you don't feel like regretting.
Hata mabaya yakija anasikia kutulia.
Even if evil things come, you feel to become.
Amen.
Amen.
Hasa kule kutulia kule huwa ni Yesu yuko pamoja na wewe.
So that calmness, that means Jesus is together with you.
Unasikia tumaini kwamba nitavuka, kwamba shida hii itaondoka.
You feel you have hope that I'll have a path through, that this problem go away.
Unasikia nguvu ya kungoja, maana huko peke yako, uko pamoja na Bwana Yesu.
So you have the strength to wait because you are not alone. You are together with Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Bwana Yesu anakaa pamoja nao wamfuatao kwa imani, kwa pendo, si wenye kuchukizwa.
And Jesus Christ is together with them, those who follow him by faith, with love, not to be offended every time.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi asma imenikaza,
Asthma had attacked me,
lakini Mungu akanijalia, haleluya, kufuatana na watu wa Mungu kwa kuamini wanayonena.
but God enabled me, hallelujah, to follow the people of God, believing in what they are saying.
Nikiona dhambi niko natubu.
When a sin is revealed, I confess it.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikapata imani.
So I got faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikapata imani.
I got faith.
Ilikaa kana kwamba haitapona
It was like it won't be healed, that asthma.
hiyo asma hiyo, ilikaa kana kwamba haitapona.
It was like it will not be healed.
Watu wanasema asma ni ugonjwa ambao kukiwa na mvua lazima mtu huyo augue.
People are saying asthma, it is a disease that when there is rain, that person must be down.
Asema mimi hapana, imani hiyo sina.
I said, no, I don't have that faith.
Bwana ugua hata kama wakati wa jua kali.
Because why am I suffering even when it is very hot?
Sikuwa na imani hiyo, hata nimekesha.
I didn't have that faith. Even if I've suffered the whole night, I come from my home,
Natoka kwangu, chai imenishinda hata kunywa, naja hapa naungana na wandugu,
I could not even take tea. But I come here in company of brothers.
anaambia shika nyundo,
They are telling me, hold this hammer.
nguvu hakuna,
There is no strength.
fedha na dhahabu sina, lakini nimepewa kuweza kushika nyundo.
I have no gold or silver, but I'm able to hold a hammer.
Nagonga, nguvu hakuna, lakini nikifika saa 6 nasikia kifua kimeachiliwa.
I hit, there is no strength. But come 12 noon, I feel that my chest have been released.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna siku nilala kwangu, maana nimekesha na asma.
There is no day I slept at home because I've suffered the whole night.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Kufuata huko na kuamini huko na kutochoka huko na kukaza huko, Bwana Yesu alipoiona imani yangu, haleluya, na kukaza kwangu kumfuata
So that following and that believing and that not getting weary and continuing that way, Jesus Christ, when he saw my faith, hallelujah, and pursuing him every time with love, hallelujah.
kwa kupenda, haleluya, kufika 21 2001 ikaja ile ya kifo chenyewe,
2001, asthma came to me almost to kill me.
ilikuja ile ya kifo chenyewe, na ilianza Jumapili kama leo,
It came to me, that was in fact to kill me. And it began on a Sunday like today.
ilikuwa tarehe 30.
It was on 30th.
Niko VOK kule nahubiri, lakini nasikia hicho kifua hicho, kuna ishara kwamba sitalala.
I was at VOK there. I'm preaching, but I'm feeling the chest. There is a sign I will not sleep.
Nikahubiri hivyo hivyo, ikafika jioni, nikakaa kwa mashauri, lakini nasikia hizo hali.
I preached that way. And in the evening, I sat down to counsel people. But I feel
Nikarudi nyumbani, nikakesha Jumatatu.
I came back home, and I stayed the whole night. On Monday, yeah?
Huo usiku ndio imekaza.
That night it was so serious.
Jumatatu nilishindwa kutoka.
On Monday, I was unable to come out.
Hiyo ndio siku ya kwanza kushindwa kutoka nyumbani.
That was the only day I was unable to come out.
Nimeamka saa 3, basi kwani nimelala?
I woke up at 9 o'clock. Did I sleep even?
Na mashetani wanasema wewe hutauona 2002.
Now the devils are telling me, you are not going to see the year 2002
Maana tuko tarehe 31 Disemba.
because we are on 31st.
Watu ndio wanashinda walalie mwaka mpya.
That is the eve of the new year.
Mimi mchana huo ndio naugua.
So that Time I was suffering.
Ilipofika saa 6 nikajikokota nikaja hapa.
So when it came to 12 midnight,
Nikaja hapa.
12 noon, I tried to come here.
Nikaketi pale nyuma pale kwa safina hii.
And I sat behind there inside this safina.
Na mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu akaja.
And servant of God, Emmanuel Mzungu came.
Wakati huo ni mzee wa kanisa.
At that time, he was a church elder.
Namwambia nimekuja kwa maombi tu, maana sikulala.
I said, I have come for prayers only, because I never had any sleep.
Na akiniangalia hivi, hata kule kuongea kunanishinda.
And when he looks at me, even I'm unable to speak.
Akanambia funga macho, wewe utakuwa mzima, wewe utakuwa mzima, kwa sababu juhudi ulizo nazo na bidii ulio nayo kwa kazi ya Mungu, unastahili kuwa mzima.
So he told me, close your eyes. You will be all right. Because the division that you have and the diligence that you have, you deserve to be okay.
Akaniombea, akaniambia enda nyumbani upumzike.
So he prayed for me. So he said, go home and take some rest.
Lakini kule kuombewa ni kama ndio amekanyaga accelerator ya kuumwa sasa.
But be prayed for, it was like he was accelerating the sickness.
Nilipofika nyumbani, mashetani wanasema umeenda kufanya nini kanisani?
When I reached home, the devils are saying, why have you gone to the church?
Ndio kifua ikabana kabisa.
So the chest was very much squeezed.
Lakini kule moyoni nasikia amani.
But in my heart, I feel I have peace.
Kufa au kupona ajuaye ni Mungu.
To be healed or to die, the one who knows that is God.
Wewe shetani hujui kitu.
You, the devil, don't know anything.
Bwana Yesu mwenyewe alisema hajui saa wala wakati.
It is Jesus himself said he doesn't know the time or the hour.
Wewe wajuaje siku ya kufa kwangu?
Then how do you know the day of my death?
Kule moyoni nasikia kutulia, maana mtumishi wa Mungu mchungaji alikuwa amehubiri sana,
So in my heart I feel I'm calm because the servant of God, Mchungaji, had preached very much.
na nikawa nimejaliwa kupatana naye.
And I had been unable to pursue him or to follow him.
Kiburi kimeondoka.
The hindrance had gone away.
Amen.
Amen.
Uchungu umeondoka.
The bitterness had gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia amani na kila mmoja.
I feel I have peace with all men.
Kumbe ile amani na kila mmoja, yale manunguniko yameondoka.
And that peace with all men, that murmuring has gone away.
Hivyo Yesu yuko pamoja nami.
That way Jesus is together with me.
Naugua lakini nasikia sina hofu.
I'm suffering, but then I have no fear.
Najibiana na shetani kwamba kufa au kupona hata wewe hujui shetani.
I'm answering the devil that dying or to be healed, you are not even aware of that.
Amen.
Amen.
Toka mbele yangu.
Go out of me.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana hapa.
I was never called to come and die here.
Yatapona yote.
They will all be healed.
Ndio kufa kutakuja kwa wakati wake.
That's the time death will come on its own time.
Hakunitoa kwetu Chonyi nije nife hapa na magonjwa ya laana.
He didn't bring me from my home Chonyi to come and die here with diseases.
Nasikia kumjibu hivyo kule moyoni.
So I feel I should answer the devil that way.
Kumenyana mieleka. Mieleka.
Wrestling.
Nasikia kutulia.
So I feel I'm calm.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka jioni ikafika.
And in the evening, the evening came.
Ndio ilipofika saa 11,
So when it was 5 o'clock, yeah, I told my wife, no, go to the founder, madam,
kamwambia mama watoto hapana. Enda kwa mama mwanzilishi umwambie mimi nina vita.
and tell him that I'm fighting.
Tena upite na huko mpaka Mwareni.
And again, go through that side to Mwareni, the servant of God, Mchungaji, and tell him I'm in a fight, that they should pray for me.
Kwa mtumishi wa Mungu mchungaji. Umwambie mimi nina vita waniombee. Aliporudi akasema nimeenda kote nimerudi.
So when she came back, she said, I've gone all those areas and I'm back. And I'm back.
Mara kidogo mhubiri akaja.
At one time, the preacher came.
Amen.
Amen.
Ni Pastor Pascal wakati huo.
It was Pastor Pascal that time.
Akaja.
He came.
Amen.
Amen.
Akasema ndugu ni nini?
He said, what the problem, brother?
Namwambia ni vita vile vya kila siku.
I said, the world that you know.
Lakini leo vimekuja tofauti.
But this time it has come so seriously.
Yeye naye hakuwa na maneno mengi.
And he didn't speak many things.
Akasema funga macho.
He said, close your eyes.
Alipoondoka ni kama ndio amesema na yeni.
When he left, it was like he had said also,
Ndio ikakaza mno kabisa sasa.
now it came to be so serious now.
Kumbe huo ndio mwisho wa shetani.
And that was the ending of the devil.
Ukiona wewe umekuwa na shida, lakini ndio inakaza sana, huwa ndio mwisho wa shetani.
If you see that you have had a problem, but it is so serious now, that is the ending of the devil. He is defeated.
Ameshindwa. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anataka uogope, uachilie, useme ni ya nini nife?
So he wants you to fear that you leave him. And you say, why should I die?
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani alipotoka ndio ikakaza mno.
So when he went out, it was so serious now.
Saa 1 mashetani wanasema haifiki saa 6 za usiku.
At 7 o'clock, the devils are saying, you will not reach 12 midnight.
Amba watu hivi wanangoja saa 6 igonge, wakiona imepita na dakika moja ndio watashangilia mwaka mpya.
People are waiting for 12 midnight. When they see it is now 1 minute past, they begin celebrating the new year.
Wewe haifiki hiyo saa 6 utakufa.
You will never come to 12 midnight, you're going to die.
Lakini kule moyoni niko pamoja na Bwana Yesu.
But in my heart, I'm together with Jesus Christ.
Najisikia niko salama.
I feel I'm very safe.
Hamuna hofu ya kifo.
There is no fear of death.
Na hata kama nikufa, nasikia hakuna shida.
And even if it means dying, I feel there's no problem.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kumbe hivyo siko peke yangu, niko pamoja na Bwana Yesu.
So that way, I'm not alone. I'm together with Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kufika saa 5:30, saa 5:30
At 11 o'clock, 11:30.
ndio imekaza.
So it was so serious at that time.
Mama watoto naye ameketi pale, usingizi umemshika, lakini alale vipi?
And my wife was seated somewhere there. She was deep in sleep, but she was unable to sleep.
Mara anasema waendeleaje? Namwambia mimi nami nimeketi hapo hapo kwa kitanda, hakuna kulala.
At one time he asked me, how are you? And I'm also seated. Right off the bed, no sleeping.
Taa ni koroboi, sitaki iwashwe,
We are only having the kitchen one, but it's off.
ni ile ya moshi ile inawaka.
That kitchen lamp.
Hiyo rumu imejaa moshi wote, na hiyo nyumba ile dirisha nalo hata halina hewa nyingi.
The room is filled with that smoke. And the room we are in has no big window.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufika saa 5:30,
So at 11:30,
nikasikia nimeenda mbali.
I felt that I had gone very far.
Kama ni huko duniani unapelekwa chumba cha magonjwa mahututi.
If it was in the world, I was taken to ICU.
Nilisikia fahamu zimeenda, si mimi tena.
I felt that my understanding is gone. I don't know anything anymore.
Kwa nusu saa hiyo sijijui, nasikia niko mbali, nasikia roho ni kama imeenda.
For 30 minutes, I didn't know where I was. I felt that I had gone very far. I felt that the spirit had gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini baadaye nikasikia makelele kwa mbali,
But after that, I felt some people shouting from far.
watu wanapiga madebe
People are playing things there.
huku chini kwa kina Pastor Changotu huko, wanapiga madebe
Down there at Pastor Changoti's area. They are playing some things.
huko mbali niliko huko, lakini nikapewa ufahamu hao wanapiga madebe na kushangilia kwa nini?
Where I was very far, but I was given the understanding, those are cheering and singing. Why?
Maana wameuona mwaka mpya.
Because they have seen the new year.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafungua macho, siwezi kupumua, unapumua juu juu haraka haraka.
I opened my eyes. I am unable. I cannot breathe. I'm breathing through difficulties.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaangalia tuna saa ya ukutani hapo.
I looked, there was a wall clock there.
Oh, saa 6 imegonga na dakika 1.
It was now 12 midnight. It was past 1 minute past 12 midnight.
Fahamu zikaja kwa mbali.
The understanding came to me from far.
Hao wanaopiga kelele ni kwamba wameona 2002.
So those people who are shouting, it means they have seen 2002.
Amen.
Amen.
Nikajiliwa na fahamu, siwezi kweli, lakini hao wanashangilia maana wameona 2002.
So understanding came to me. I'm unable really, but why are they cheering? Because they've seen 2002.
Sasa mimi nami si nimeona 2002
So I have also seen the 2002,
ile ambayo nimeambiwa sitaiona.
which I was told I'll never see.
Nikasikia furaha imekuja kule moyoni, basi hata mimi nami nimeona 2002.
So I felt some joy had come into me, in my heart. So I have also seen the 2002.
Amen.
Amen.
Nikasikia furaha imekuja na ugua kweli, lakini furaha ikaja.
I felt some joy coming into me. I'm suffering, yes, but then joy came.
Ikiwa hao wanafurahia wameona 2002, basi hata mimi nimeona.
If those people are rejoicing, they have seen 2002. I have also seen it.
Na ugua kweli, sijaachiliwa, lakini nikasikia kule moyoni,
I'm suffering, yes. I'm not yet left, but I felt in my heart,
wacha nipige magoti kidogo.
let me kneel down a little bit.
Stuli iko hapo, nyumba haina hata floor, ni mavumbi.
There was a stool there. The house has no floor. It is dusty.
Mama yeye ameketi pale, hata amefunga macho kidogo.
And my wife is seated somewhere. She had little bit closed her eyes.
Siwezi, siwezi hata kusema asante.
I was unable. I was unable. Even saying thank you.
Pale kwa stuli nikafanya, nimepiga magoti.
Just on the stool, I put my hand there.
Hiyo asante nilisemea huko moyoni.
I said the thank you inside my heart.
Dakika moja haikuisha, kulikuja usingizi mzito pale pale kwa stuli pale pale.
Before 1 minute, there came a very deep sleep. Right when I was kneeling at the stool.
Usingizi kama ambaye nimeleshwa madawa ya kulevya.
Deep sleep like I had taken drugs.
Ninaamushwa ni saa 12 asubuhi kutoka saa 6 hiyo.
When I was woken up, it was 6 in the morning. From that 12 midnight.
Haleluya!
Hallelujah.
Jamani, Yesu ni yeye yule jana, leo na milele na milele na milele na milele.
My dear, Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukimfuata Mungu wa mwanzilishi kwa kupenda, uandamane na mtumishi wa Mungu kwa kupenda na yale atufundishayo, Yesu atakuwa pamoja na wewe, na yeye ni ufufuo.
If you follow the God of the founder with love, and you pursue the servant of God with love, and whatever he's teaching us, Jesus will be together with you, and he is the revival.
Zile baraka hujaona utaziona.
The blessings you have not seen, you'll be able to see them.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafungua macho,
When I opened my eyes,
nimesahau niko wapi hapa.
I had forgotten where I was,
Hiyo dari
the ceiling,
na yule aliyeketi pale kitandani ni nani?
and who is seated on the bed there.
Yaani nashangaa, sijielewi.
I'm surprised. I don't understand. I don't understand myself.
Sijielewi niko wapi.
Where am I?
Na yule ni nani ameketi pale?
And who is that there seated there?
Na niko wapi?
And where am I?
Mpaka karibu dakika 2 zikaisha, ndio ukanda ukafunguka.
After maybe 2 minutes, and then the understanding came again.
Wa.
Okay.
Ndio nikakumbuka sasa tangu juzi naugua asma.
Then I remember from that day I've been suffering asthma.
Na saa hiyo nasikia amani kichwa mpaka miguu.
And that time, I feel I have a lot of peace from the head to the toes.
Amani sijasikia tangu kuzaliwa.
Peace that I've never had from the time I was born.
Furaha hiyo ilikuwa kubwa hiyo.
That joy was so great. Yeah?
Nasikia kama mwana amezaliwa leo leo.
I felt like a child that had been born today.
Saa 6 ikafika.
So 12 midnight.
Na saa 6 ilipofika hiyo, kuna sauti ilikuja kabla sijapiga magoti.
And when it came to 12 noon, there's a voice that came to me before kneeling down.
Amen.
Yeah?
Ikasema, wameshindwa wale, wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka wa 2002.
It said, they are defeated those ones. They are defeated those ones who said, you will never see the year 2002.
Kulikuja sauti nzito kabla sijapiga magoti pale.
I felt a very loud voice before kneeling down there.
Wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya.
They are defeated who said, you will not see the new year.
Akina nani hao?
Then who are those?
Mashetani wameshindwa.
The devils are defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwamsha dada.
So I woke up my wife.
Namwambia amka.
I told her, wake up.
Akafungua macho.
She opened her eyes.
Wasikiaje?
Yeah, how do you feel now?
Namwambia nimepona.
I said, I'm healed.
Basi namshangaa na ni yeye nani?
So I'm surprised with her. Is it really?
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, Mungu yuko, lakini kusitasita na kutopenda.
My dear, God is there, but hesitating and not loving.
Haleluya. Lakini ujaliwe kufuata kwa furaha, kwa kupenda.
Hallelujah. You should be able to follow with joy and with love.
Yesu yuko.
Jesus is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huo ukawa ndio mwisho wa shida.
And that was the end of the problem.
Nilikuwa nikiugua usiku mmoja,
When I used to suffer one night, when I wake up, I feel I'm fatigued.
nikiamka nimechoka, hata ni kama nimeugua mwezi.
It's like I've suffered the whole month.
Leo ni tangu juzi nasikia amani.
But it was only 3 days ago. I feel I have a lot of peace.
Namwambia nipikie chai.
Then I thought that prepare some tea for me.
Nilikuwa sinywi.
I wasn't able to take tea.
Na siku hiyo nilikuwa tumejaliwa mfuko wa unga, amepika mahamuri.
And that day we had got a packet of wheat flour. She had prepared dumpling.
Akanipikia chai na kikombe cha maziwa.
So she prepared some tea.
Nilikunywa chai na mahamuri.
I took tea with pancakes.
Lakini nashangaa na kila kitu.
But I'm surprised with everything.
Hata watoto wananikimbilia dadi.
Even children are calling me daddy.
Nasema huyu ni Benaya kweli?
Is it really Benaiah or what?
Yaani nashangaa na kila mmoja na huyu na.
I'm surprised with everyone.
Hata wakiwa wanaenda nashangaa tena na wale ni watoto wa nani?
So when they are going, I'm surprised again, who are those people?
Nilikuwa nimeenda mbali.
I had gone very far.
Mimi nasema hivi, nilitoka kifoni nikaingizwa uzimani.
I'm saying this, I came out of death and I was put into life.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilitoka mautini na kuingia uzimani.
I came out of death and I went into life.
Hata wewe ukiwa hapa, shida yako si kitu.
Even you, while you are here, your problem is nothing.
Mwamini Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
Believe in the God of the founder, inside his servant Emmanuel K.
Mzungu, na ujaliwe kufuatana kwa kupenda maneno yanayohubiriwa ya Yesu Kristo.
Mzungu, and you are enabled to follow with love the words that are being preached of Jesus Christ, and serve him wholeheartedly, and repent wholeheartedly, and love brothers with all joy and love.
Umtumikie kwa moyo, utubu kwa moyo, upende ndugu kwa moyo wa furaha, kwa kupenda. Bwana Yesu yuko, atakuwa pamoja na wewe, na raha unayotafuta utaiona.
Jesus is there. He'll be together with you, and the joy you are looking for, you'll be able to come to it.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Amani unayotafuta nyumbani mwako na mumeo itakufika tu.
The peace that you are looking for in your house with your husband will come to you.
Usichoke, kaza kupenda, kaza kupenda, kaza kupenda, kaza kufuata kwa kupenda.
Do not get weary. Insist on loving. Insist on loving. Insist on loving. Insist on following with love.
Amani itakuja.
Peace will come.
Tusome.
Book of Job.
Hebu unasemaje?
91.
Zaburi 91:14.
Asoma hapo.
Kwa kuwa amekaza kunipenda,
Ndio, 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 ndio. Endelea.
kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Asante.
Because he has set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he hath known my name.
Haleluya.
Hallelujah.
Poleni, niliandika makosa.
Sorry, I had recorded wrongly.
Kwa kuwa amekaza kunipenda. Anasemaje? Tusomee tena.
You read for us again.
Wewe unafika mahali walegeza wewe kupenda.
You reach to a point and you hesitate.
Unafika mahali wachoka wakata tamaa.
You reach to a point and get weary.
Mbona tangu nitoe zaka na kubarikiwa ndugu na wadada, ndio mambo yangu hayaendi vizuri?
From the time I gave tithe, I'm blessing brothers and sisters. My things are not going ahead for. No.
Walegea. Anasema kwa kuwa huyu amekaza huyu, hata upungufu umekuja, hata dhiki imekuja, hakati tamaa, anaendelea kunipenda, anaendelea kunifuata, nami nitamuokoa.
He says, because this one has gone ahead, even deficiency has come, even tribulation has come, he's not fainting. He moves on loving me. He insists on following me. I'm going also to save him.
Tusomee.
You read for us.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa, na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Because he hath set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he has known my name.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, hata amelala
Because he has loved me. Even when he asleep,
na amekesha na asima,
and he has stayed the whole night with asthma, but he insists on loving.
lakini amekaza kupenda, haachi kwenda kwa kazi ya umoja.
He doesn't stop going to the work of unity.
Ninakuja hapa hapa, wandugu wakiniangalia wanajua huyu hakulala vizuri huyu.
I'm coming here. When brothers look at me, they know this one did not sleep well.
Nina hema, nina hema, niko hapa hapa.
I'm breathing. I'm breathing. I'm here.
Wahubiri wananiangalia, wanajua huyu Rimba huyu hakulala vizuri.
Preachers are looking at me. They know this Rimba did not sleep soundly.
Lakini wandugu wakiingia kugonga mbao, nami niko humo humo tu.
But when they begin working, I'm together with them.
Amen.
Amen.
Mwaka enda mwaka rudi, mwaka enda mwaka rudi.
Year in, year out. Year in, year out.
Haleluya. Na kuamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi hakuniita humu nife na magonjwa ya laana.
Hallelujah. And I believe that God of the founder did not call me here to come and die with diseases.
Haya yananipata ni dhambi zangu.
So these things are coming to me. This is because of my sin.
Mungu nisamehe uchungu kwa baba na mama.
So God forgive me bitterness against my father and mother.
Niliungama kweli, lakini bado ninatubu kwa kujuta kule moyoni.
I confess truly, but I'm still repenting, regretting in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukaza huko, kupenda huko na kufuata huko.
So that insisting in that love and that following, hallelujah, and that following and that loving, then the Lord delivered me.
Haleluya. Na kufuata huko na kupenda huko, Bwana akaniokoa. Leo nalala usingizi wa amani, asima nimesahau.
Today I'm sleeping soundly. I have forgotten about asthma.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona wewe wafika mahali walegeza wewe?
Then why do you reach a point and hesitate?
Haleluya. Wafika mahali jamani, wahubiri nimewamaliza, sijui nani ataniokoa tena.
Well, you reach a point and say, oh dear, I've finished all the preachers. I don't know who will deliver me again.
Wahubiri umewamaliza, lakini Bwana Yesu hujamumaliza, yeye bado ni wa kuokoa.
I've gone to all preachers, but Jesus Christ, you have not completed him. He is still of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Umemaliza wahubiri, lakini Yesu hujamumaliza.
You have finished all preachers, but Jesus, you have not finished him. He says, love.
Anasema penda, usiwe na uchungu.
Do not have bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Labda wewe unapenda kidogo kidogo, hupendi sana, hufuati sana.
Maybe you are loving halfway. You don't love very much. You don't follow very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akikukwaza huna roho ya kuachilia.
If somebody offends you, you don't have that heart of pardoning.
Na Bwana Yesu alisema achilieni nanyi mtaachiliwa, sameheni nanyi mtasamehewa.
And Jesus said, you should pardon, and you shall also be pardoned. You forgive, and you shall also be forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa.
Do not judge, and you shall not be judged.
Labda unafika mahali una mtu hujamsamehe, maana alikukosa mwaka jana, ukimwona roho yako inashituka.
So maybe you reach to a point, you have somebody you have not forgiven because he offended you last year, and when you see him, you feel that you are astonished.
Sasa wewe hujapenda sana wewe.
Then you have not loved very much.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujapenda sana.
You have not loved much.
Bwana Yesu hata alipotukanwa hakuregesha matukano, alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
Jesus Christ, when he was abused, he never returned the abuse. He gave it to him who judges rightfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafika mahali unajilipiza kisasi mwenyewe, huko kunaitwa hupendi sana, wafuata kweli, lakini unafika mahali unasita.
But you reach a point, you are revenging. That is now called, you don't love very much. You are following really, but then you reach a point of hesitation.
Anasemaje? Tusomee tena.
Then what does he say? Read for us again.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Because he has set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high because he has known my name.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa huyu amekaza huyu, hata yale ambayo amefanywa na jirani
So because this one has insisted, even those things have been done to him by the neighbor,
ni ya kuwa hata amzire kabisa, hata asimsalimie kama zamani.
is for him to boycott him completely and not to greet him at all like before.
Lakini bado akiamka asubuhi
But when he wakes up again in the morning,
anaenda kwa jirani wenyewe hapa, mumeamshwaje na Mungu?
he goes to the neighbors knocking here. How are you?
Hata wao nao wanashangaa, jirani huyu leo aseme hodi wenyewe hapa, hata anisalimie na vile tulivyokosana jana.
Even they're also surprised. This neighbor today to come say knocking here until he greets me. And we offended each other yesterday.
Atasema huyu ana Mungu huyu, si yule wa jana huyu.
Then he said, this one has God. It's not the one of yesterday.
Amen.
Amen.
Unakaza
So you insist on loving, loving the neighbor.
kupenda jirani, maana Bwana Yesu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana twapenda ndugu.
Because Jesus is saying, we are coming out of death and going into life because we love brothers.
Na anasema Paulo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And he says, Paul, look diligently to have peace with all men.
Amen.
Amen.
Wewe una mmoja huna amani naye.
But then you have one you have no peace with.
Hicho ndio kizuizi cha mema yako.
That is the hindrance of your good.
Hupendi sana.
You don't love very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Unafika mahali wa sita, unafika mahali wakosa kufuata.
You reach a point and hesitate. You reach a point you don't follow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hufikii uzima kamili.
That's the meaning. You're not able to reach the complete healing.
Lakini anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
But he says, seek diligently to have peace with all men.
Na Bwana Yesu akasema katika Mathayo, ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
And Jesus said in the book of Matthew, be clean-hearted, because you shall be able to see the Lord.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are the ones who are clean-hearted, because they will be able to see the Lord.
Moyo safi kama uliokuwa ndani ya Petro.
A clean heart, like that one which was in Peter.
Hata ameambiwa arudi nyuma, wewe ni shetani.
When he was told, go behind, you are the devil, his heart was clean toward Jesus.
Moyo wake ni safi na Bwana Yesu. Anajua huyu Bwana Yesu huyu.
He knew that Jesus, even telling me, go back, you are a devil, still that was love to him.
Hata kule kuniambia rudi nyuma ni shetani, bado ni pendo kwake, bado anamfuata, anamfuata, hakuacha kufuata.
So he still follows him. He still follows him. Still follows him.
Anajua hata kuonywa hivyo ni Mungu pia, maana Mungu alisema tuonyane.
He knows to be rebuked that way is also God. Because God said we should warn one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuacha kufuata, maana ameambiwa rudi nyuma, wewe ni shetani.
He didn't stop following because he had been told, go back, you are a devil.
Akajua nimekuwa shetani kweli, maana nimenena sio ya Bwana Yesu,
He knew that I have become a devil because I've spoken words which are contrary to Jesus.
nimetoa kisu
I have brought up, drawn my club, and I've cut the ear of somebody.
na kukata sikio mtu, na Yesu yeye halipizi kisasi.
And Jesus does not revenge.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akakubali pamoja na kuita shetani, bado akafuata, akapenda hivyo hivyo.
So he accepted. Together being called a devil, I will continue following and loving.
Yesu akiangalia nyuma anaona ndiye huyo Petro anakuja.
When Jesus looked behind, he saw Peter coming behind him.
Mwisho akamwambia njoo Petro, njoo, nimeona wanipenda.
Eventually said, come. Peter, come. I have seen that you love me.
Je, unanipenda?
Then do you really love me?
Akasema ndio.
He said, yes.
Ninakuuliza.
I'm asking you.
Na Bwana Yesu amejua ananipenda huyu.
And Jesus knew that he loves him.
Akamuuliza karibu mara tatu, ninakuuliza Petro wa Yohana, je, unanipenda?
He asked him 3 times, I'm asking you, Peter of John, do you love me?
Akasema ndio Bwana.
He said, yes, Lord.
Mimi ninakuuliza, je, wewe unanipenda?
I'm asking you, do you really love me?
Akasema wewe wajua,
Then he said, you bear witness,
maana wewe wajua moyo wa mtu, hata mawazo yake.
because you know somebody's heart, even his thoughts.
Kama sipendi, wewe unajua, nisaidie kutopenda kwangu.
If I don't love, then you know. Then assist me in not my loving.
Akaniambia asante, lisha wana kondoo zangu sasa.
Then he said, thank you. Now feed my sheep.
Amen.
Amen.
Na wewe kutoka leo hutaitwa Petro tena, utaitwa jiwe, na juu yako kanisa litajengwa.
And you, from today, you'll no longer be called Peter. You'll be called a stone. And upon you, I build my church.
Shika funguo hizi, uombalo duniani mbinguni limesikiwa, na ulifungalo duniani limefungwa mbinguni.
Take the keys here. Whatever you pray on earth, it is heard in heaven. And whatever you bind on earth, it is also bound in heaven.
Anapewa funguo kwa nini?
Why is he given the key?
Maana alifuata kwa kupenda sana.
Because he followed with great love.
Hata alipoitwa shetani bado akapenda hivyo hivyo, akapenda mhubiri wake huyo huyo.
And when he was called the devil, but he continued loving. He really loved his preacher.
Wewe ukikemewa utazira hata salamu.
But when you are rebuked, you are going to boycott even greetings.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema huyo amenidharau.
You say this one has despised me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana hufikii mema.
That's why you are not able to read the good things.
Kwa hivyo wamfuataje Bwana Yesu?
So how do you follow Jesus Christ?
Je, ni kwa kupenda?
Is it with love?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukifuata mhubiri hutaokoka, lakini unafuata la Yesu lile analolihubiri.
If you follow the preacher, you will not be saved. But you follow the word of Jesus, the one that is being preached, because the preacher can change.
Maana mhubiri anaweza geuka, lakini yale akwambiao yale ambayo ni ya Bwana Yesu uyafuate kwa kupenda na kwa imani, Yesu yuko pamoja na wewe.
But the word that is telling you, which are the words of Jesus, if you follow them and with love and by faith, Jesus is together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na hata ukachelewa baraka, na hata ukachelewa uzima,
Hallelujah. And even if you delay in getting your blessing, even if you delay in getting your life, but it still come.
utakuja tu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuja hata katika dhiki.
It will come.
Ukipita katika dhiki, utasikia una moyo wa tumaini, maana huko peke yako, uko pamoja na Mwokozi.
Even if you pass through tribulation, you feel that you have the heart of hope because you are not alone. You are together with the Savior.
Yeye anafanya kazi na wale wapendao
And He is working together with those who love and those who follow Him in love.
na wale wamfuatao kwa kupenda. Haleluya.
Hallelujah.
Huyu Mungu wetu wazee, huyu Mungu wetu